Yes, your socialite coach here. Ukiona wewe mwanaume maybe vyenye bebe mama wako huwa anakusifu sana, ama maybe your wife, ama maybe your side chick, ama maybe kuko na mademu fulani wenye mkionana unaona design yenye wanakusifu, wanakuita chief, wanakuita saa, wanakuita baba fulani, na maybe hata mkiwa na wao ama ukienda kwao unaona design yenye wamevaa, na maybe wewe ni yule mwanaume mwenye hujuangi kusema no. My friend, nakwambia in the very near future kitakuramba. Ladies, kuko na design yenye huwa wanatumia kusiphon, kutoa pesa kwa ile mfuko wakiweka yao. Na njia moja, kitu ya kwanza ni kukusifu venye wewe unakuwa mdosi, venye huwezi kosa kitu, venye wewe ni mweza sana, wewe unakuwa tajiri sana, wewe unakuwa na nguvu sana. Sasa unakuta ile design yenye umesifiwa ndivyo ile design yenye utaitishwa kitu usiweze kufanya nini? Kuresist. So kindly, it's always good to gauge the excessive praise that you get from ladies. Sababu mimi najua wanaume weakness yenu ni huwezi kusema no, na saa hiyo ulikuwa umesifiwa ukaonyeshwa venye wewe ni mdosi, so venye wewe ni mdosi, so ikakuwa ni blackmail ya psychology fulani anataka kuweka kwako, ndivyo hata wewe naye huwezi taka sasa kujiaibisha kusema hauna kulingana na venye ulikuwa umesifiwa. Let me tell you, kusema hauna si kusema hauna, lakini kila kitu yote lazima ikue na budget. Ile kitu ingine yenye inakuanga ni unakuta mtu ndivyo ati anataka ndivyo akuonyeshe vyenye wewe unampenda, lazima ununue kitu fulani, maybe ni bagi ya designer, maybe ni nini or else. Sasa anataka ku play a victim ati kama humnunulii hiyo humpendi. Wacha nikwambie, ukiona lady mwenye anasema kama uninunulii hii hata hunipendi, in the first place that lady does not love you. Anataka wewe sasa kutumia ile kitu kwa njia ya nyuma ndivyo aweze kukunyorosha wewe, ikuwage huwezi kupakisha pesa no else ni mapenzi ya blackmail. Mtu ukiona akiwa na njia hiyo, ako na mama yake na ako na kwenye ametoka, mmepatana na yeye akiwa na meno 32, sema no. And if you are to buy, buy vyenye unaweza afford, sio kubuy sababu mtu amekublackmail hapo hii nini. Kwani okay, sasa tuseme hata ni baby mama ama ni nani na nani na nani, kuko na kitu anakuuzia ni nini mnanunuana? Sijakataa ku appreciate mtu ni vizuri, lakini appreciate mtu ile yenye unaweza afford, lakini si ku appreciate mtu alafu ukifika kwako unaona watoto wako wote ni kama mashetani, hata mama yao ni kama shetani, unaanza kuleta sura mbaya huko, na wewe mwenyewe umetoanishwa kwa market, umeleta sasa, umetoa machungu yako kwa nini? Kwa nini unaenda unaketi kwa meza, tuseme kama ni klabu, hiki kidemu kimesema kama mimi sinunulii matero ya ngiri 12 ile VSOP, hizi pombe zingine sikunywi, sikunywi, hunipendi. We, kazi si ya kununua pombe tu, tuko na pesa, tumwambie tuko na biashara zingine zenye ziko mbele tu, kazi si kukunywa mapombe yenye ni ya kukojoa tu kwa ukuta. Sasa nawaambia wanaume, mrun hizi impulse buying. Saa zingine mnaingia, mimi kwanza, mimi siwezi ingia supermarket na mtu, wacha nimpatie pesa aingie supermarket peke yake, sababu wacha nikwambie, ukiingia supermarket isemekane ati wewe ndiye utanunua hiyo kikapu, utanunua, utakuta hiyo troli imewekwa vitu, imebeba kama basi ya Liakanau yenye imebeba basi ya Liakanau. Ukiangalia vitu zingine hata vyenye atazitumia ana, lakini anasema ameona ATM yenye haina pin. Mimi sijasema mtu asipatie mtu wake pesa, lakini chunga kutumiwa vibaya in the name of excessive praise or else impulse buying or else intimidation in buying some stuff.